Waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, makatibu tawala, masheha wetu, wakandarasi hawa wapokewe na wapewe ushirikiano wa hali ya juu kabisa. Tusije tukasikia lawama au sheha ama mkuu wa wilaya amedelay kuchukua hatua pale ambapo panastahili kuchukua hatua. Lakini naamini kwa ushirikiano mzuri na wakandarasi wetu kazi zitakwenda vizuri, hatutovutana na mambo yatakwenda vizuri. Na kwa upande wetu serikali tutafanya kila linalowezekana kuweka mazingira mazuri ili muweze kufanya kazi zenu kwa umakini mkubwa. Maeneo ambayo tunakwenda kurekebisha, inawezekana kabisa ikatokea kuna hitaji ubunifu kidogo, pengine wanataka kuja kufanya ukarabati, lakini pale kuna wanafunzi. Kwa hiyo tuangalie utaratibu ili mambo yaende vizuri, kazi ifanyike, lakini wanafunzi pia wasome kwa utaratibu ambao mnaufahamu. Naamini mpango kazi umepangwa vizuri. Mheshimiwa Waziri ameniambia hapa, sina wasiwasi na mambo yatakwenda vizuri. Niwaombe wakandarasi wetu twende tukafanye kazi hii kwa bidii sana. Muda tulionao unahitaji kabisa kazi hii tuikamilishe ili tuweze kutimiza yale malengo ambayo tumeyakusudia. Na mimi sina mashaka kazi hii inawezekana. Muda unatosha kwa hizi kazi ambazo tumejipangia. Naamini kila mmoja ataweka utaratibu mzuri, atapeleka manpower ya kutosha, kazi hii ifanywe kwa haraka ikamilike. Tukifika Januari 2025 penye uhai, basi tuwe eneo hili tumelikamilisha. Sasa tuangalie eneo jingine kwa miongozo ya Mheshimiwa Rais wetu. Ndugu zangu wananchi wote wa Zanzibar, niwaombe sana muendelee kutoa mashirikiano kila eneo ambapo mradi huu utatekelezwa, basi tushirikiane, tuhakikishe kwamba tunatoa mashirikiano na tunatoa usaidizi kwa kadiri wenzetu wanavyohitaji ili mambo yaende vizuri. Tuepuke sana changamoto ambazo hazina ulazima kujitokeza. Na mimi niwahakikishie, nitakuwa nazunguka kwa karibu sana, mimi pamoja na wenzangu, kuona utekelezaji wa kazi hizi unakwenda kwa haraka na kama ilivyokusudiwa. Tukio hili ni muhimu sana la uzinduzi wa miradi hii ya kuimarisha miundombinu ya elimu. Kazi iliyoko mbele yetu ni utekelezaji. Twende tukatekeleze kwa vitendo ili kuonesha. Sisi tumesema hii tunataka ikamilike mwishoni mwa Disemba, lakini wewe kama utakuwa na uwezo wa kukamilisha mwanzoni mwa Disemba itakuwa vizuri zaidi. Usije ukadileo ukasema nimeambiwa mwishoni mwa Disemba. Kama una uwezo wa kukamilisha mwanzoni mwa Disemba, katikati ya Disemba, kwa kweli kwetu sisi itakuwa bora sana. Nafananisha mfano huu na wakati ule, na natamani sana mambo yaende kuwa mazuri zaidi, ili Mheshimiwa Rais ikifika Januari tumwambie sasa tumeweza kutekeleza agizo lako kwa asilimia kadhaa. Na hili linawezekana. Azma ya rais wetu Wazanzibari wote, wanafunzi waingie mkondo mmoja tu. Na hili sina shaka kwa asilimia zilizotajwa pale na naibu katibu mkuu, tunakwenda kulikamilisha, halafu tutapata mwongozo mwingine, hatimaye tutafikia malengo tuliyoyakusudia. Mimi nafarijika sana kuona wakandarasi wazalendo wanakuja kufanya kazi hii, na kwa hakika wanafanya kazi hii kwa mapenzi makubwa, kwa furaha kubwa. Wao wenyewe wana hamu wakafanye hii kazi ili ile legacy inayobaki iwasome na wao katika kumbukumbu za taifa hili kwamba na wao mchango wao ulikuwa huu.